Hii nani ya kwangu hii inatakiwa hapa karibu. Si ndio? Yeah. Charity begins at home. Ndugu zangu, habari za asubuhi. Kama ilivyotambulishwa, mimi naitwa Dennis Busulwa SSEBO, ni mkurugenzi wa uendeshaji wa EFM na TVE. Ninayo furaha kubwa kuwa hapa FINCA makao makuu, na wakati tunaingia humu ndani nilikuwa nasema mbona kazi kama ndio imeanza. Niliona watu ni wengi, nikasema sasa si ndio mikopo tuanze kutoa. Kumbe wengi wao ndio watoa mikopo wenyewe. Unajua sisi ambao tunakopa kopa, na Irene Kilenga yuko hapa, baby mama mwenzangu ambao najua tunakopa kopa, upendi kukopa kwa mtu ambaye hafanani, hana furaha, maana mkopo utashindwa kuulipa. Lakini ukikuta hizi sura unaona wenyewe wanafurahia, mtu anafurahia kukupa hela, huyu ni mtu mzuri sana. Hiyo ni moja ya sababu kwa nini tumekubali kushirikiana na FINCA. Lakini kikubwa zaidi sisi ni furaha sana kushirikiana na hii bank kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, we share the same DNA. Unajua ukiangalia FINCA, na mmeambiwa hapa na Renatus rafiki yangu hapa, ilikuwa NGO. When you look at EFM, ukiangalia EFM na sisi tulikuja pamoja watu ambao tulitoka nyanja mbalimbali. Mkurugenzi wetu mtendaji alikuwa DJ, mimi na mimi nilikuwa katangazaji sehemu fulani, kusanya kusanya na wengine. Irene alikuwa naye yuko huku huku wapi sijui. Tukaja pamoja and then we created something ambayo kimetikisa nchi. Miaka 9 tu watu wanatuuliza mganga wenu yuko wapi asaidie hata Yanga kidogo. Yes. Na tunawaambia bana, mambo ya waganga wala hatutumii, hatwendi huku. We have core values, na hizo core values zinaoana na za FINCA. FINCA inamthamini mtu wa kipato cha chini. EFM inamwabudu mtu wa kipato cha chini. FINCA inawathamini wanawake. Mumesikia products zinakuja, kuna wanawake. EFM inamthamini mwanamke. Tunayo matukio ambayo tumeyaandaa specifically kwa ajili ya wanawake. I don't have to remind you. Kile ifikapo mwezi wa pili mpaka tunatafuta mwezi wa tatu, tunayo kampeni ya mwanamke wa shoka. Tunafanya miezi miwili, hata wale waliodandia wanafanya siku ya wanawake tu. Sisi miezi miwili tuna matukio yanafatana tu kusherekea na kubadilishana mawazo kuhusu mambo ya wanawake. Miezi miwili tunafanya. Na mwakani ninayo furaha kuambia tutakuwa na FINCA. Mwezi wa pili tuko nao tunasherekea. Sasa that is one of their core values. Vijana, sisi tunawathamini sana vijana. Tunavyo vitu vingi sana tumefanya kwa ajili ya vijana. Tunayo matukio tunayopelekea kwa ajili ya vijana. Funga mtaa ni kwa ajili ya vijana. Mziki mnene kwa ajili ya vijana. Komaa concert kwa ajili ya vijana. Na hao vijana FINCA nayo inawathamini. Na sisi ninaposema tunathamini mtu wa kipato cha chini, siongei tu kuwafurahisha hapa. Sisi hatujawahi kufanya show ambayo tunamchaji kiingilio mtu wetu, maanake tunamthamini kwamba huyu ana nauli ya kumleta na hela ya kupata chochote mle ndani, mshikaki labda na soda au na juice zingine tunakunywaga wengine. Kwa hiyo huyu mtu tunamthamini na FINCA inamthamini huyu mtu. Ndio maana ilikuwa rahisi sana kwetu kukaa meza moja kukubaliana kwamba tunaweza tukafanya kazi na benki ya FINCA, na tunawahakikishia wale wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wa TVE kwamba tulikuwa tukija mtani tunakuja na burudani ya mziki mnene, ya funga mtaa, ya Komaa concert, nje ndani na mengine mengi mnayajua. Sasa hivi tunakuja na kipackage, kiparcel kinatoka FINCA. Yaani sasa hivi ni burudani, uwekezaji na kipato. Yaani huko unaburudika, huko unafundishwa kuhusu uwekezaji, huko unapata bana, unataka kuwekeza mzigo huu hapa, hebu chukua. Kwa hiyo tutakuja tuko na FINCA. Sasa hivi sio burudani tu. Sasa hivi wale wanaokuja kwenye shughuli zetu wataondoka na mambo makubwa kutoka FINCA. Kwetu hiyo ni nafasi adimu kweli, kwa sababu wengi tunaenda na hizi burudani tena tunawakamua wale tunaoenda kuwapa.
Utakuta kiingilio 10,000, kiingilio 20,000. Sasa kuanzia hapa tunapozungumza tukija EFM, maanake tunakuja, unakuja unaingia bure, na inawezekana ukaondoka tena na mtaji wa kufanya mambo yako kutoka Finca. Sisi kwetu hili ni jambo kubwa sana. Tunashukuru sana uongozi wa Finca kwa kukubali mazungumzo haya ili EFM sasa na TVE tuboreshe yale matukio ambayo tulikuwa tunawapelekea watu wetu, sasa hivi yawe na benefit. Mswahili wetu, Mswahili anayesikiliza EFM na kuangalia TVE, tunakwambia sasa hivi EFM na TVE tukiwa na Finca, mambo ni bam bam, mambo ni ya moto. Yaani hakuna kuangalia Sholo Mwamba tu alafu unaondoka hivyo hivyo, hapana. Sholo Mwamba anakurusha huku Finca naye anarusha roho. Unatoka pale unajua bana sasa nilienda kuenjoy muziki, kumbe nimetoka na wazo la biashara, kumbe nimetoka na mtaji, kumbe nimetoka na inaitwa na hope. Kwamba tomorrow is going to be a brighter day than today. Kwa sababu tukiwa na Finca, hata kama utaweza kukamilisha pale, utakuwa umeambiwa bana, unahitaji kufanya 1 2 3, nenda kwenye moja ya tawi letu over 20 branches, nenda pale ili tumalize hii biashara ya kuhakikisha tunapambana na umaskini. Kwa hiyo jambo la pili sisi leo tuvutia ni kwamba ajenda ya Finca ni kupambana kama sio kumaliza umaskini. Kuna watu wengine ukienda cha kwanza na kwanza, ehe, una security gani, una nyumba wapi? Sasa nyumba yenyewe kama una mtaji wa biashara, nyumba utaitoa wapi? Itakuwaje? Kwa hiyo kama wao nia yao ni kumaliza umaskini, na sisi hao maskini ndo watu wetu nao wathamini, kwa nini tusifanye kazi na Finca? Kwa hiyo hizo ndo sababu kuu za sisi kuingia hayo makubaliano ya kufanya kazi na Finca, na mtatuona mtani sana tukiwa na Finca, mtasikia habari za Finca kupitia redio yetu na TV yetu na department yetu ya digital. Mwisho kabisa nirudie, kwenye somo la literature wanasema repetition is for emphasis. Nirudie kuwashukuru sana uongozi wa Finca na kuhakikishia kwamba naomba mnifikishie ujumbe kwa mkurugenzi mtendaji kwamba sisi tuko tayari na hatutowaangusha. Na ukikaa na huyu Irene Kilenga baby mama huku pembeni atakwambia hatupoi wala hatuboi.
Hatuboi.
Kwa hiyo hatutokuja kupoa tukiwa na Finca, wala hatutokuja kuboa tukiwa na Finca. Watu wa Swahili sasa wakae mkao wa kula, shughuli imefika kwa wenyewe.